Hawajiwezi, ambao wako chini kimaisha, hao watoto watapata kwenda.
And remarks by Trade, Investment and Industry CS Moses Kuria that Kenyans will, after all, still die as a justification for importation of genetically modified foodstuffs continue to elicit mixed reactions, with a section of leaders from the western part of Kenya region terming them as insensitive, reckless and unfortunate, coming from a leader who is supposed to offer sober guidance and direction as the country grapples with challenges of food insecurity.
Wapate pesa wasaidie watu wao, na baada ya hapo, kama serikali kutakuwa na upungufu wa mahindi, basi wanaweza kufungua mipaka.
National government ipatie wakulima mbolea na mbegu, tupande mahindi, waachane na maneno ya kutuambia wanatoa mahindi kule ng'ambo ya GMO. Wakulima hapa Likuyani are ready to produce maize to serve this country. Kenya iwe na food security. Ukiimport mahindi kutoka nje, unapeleka pesa nje, unapeleka utajiri wa nchi nje. Ruto alianza vizuri, akafanya maneno ya mbolea, akareduce bei. Tunataka pia hii maneno ingine hii fertilizer kama amereduce tena aongezee hao wakulima farm input, si ndio hiyo?
Sisi tunawaambia hii maneno ya GMO, pelekeni hii maneno polepole. Kama kuna nchi kubwa duniani, wale ambao wanaelewa hii maneno wamekataa maneno ya GMO. Sisi tukichukua tuchukue na utaratibu sana. Na ile ambayo inanikasirisha sana kama mjumbe wa Likuyani ni kwamba wanataka kuimport mahindi. Na hiyo mahindi ikija saa hizi, hii tunauza 5,000, itarudi shilingi 2,000. Tunamwambia tuko na mahindi, angoje tuuze yetu iishe, ndio tufikirie kuleta nini? Mahindi ingine. Na ukileta mahindi usituletee mahindi ya
Story concludes Weekend at 1. My name is Dennis Aseto. For everyone who made this a success, asante sana. Enjoy the rest of your viewing.